Wakulima nchini wana wasiwasi mkubwa kuhusu msimu wa upanzi kufuatia hali ya anga isiyoeleweka. Wakulima wakikatiza baada ya mvua fupi kukosa kunyesha kwa msimu huu. Na kama anavyotuarifu Collins Shitiabai, wakulima wengine wamesalia kwenye njia panda kuhusu wapande au wasipande.
Wanasema dalili ya mvua ni mawingu, lakini hata ingawa anga lina mawingu, ni hafifu yasiyoweza kusababisha mvua. Hali hii ikiwafanya wakulima kuwa na tumbo joto, kwani mvua chache ambayo kwa kawaida huanza wakati huu bado haijashuka.
Nchi bado iko very dry, lakini tunaomba Mungu ya kwamba maybe before the end of this month or maybe early next month tuwe mvua itakuwa, tunaomba mvua ya kwamba ikuje.
Licha ya kuwa tayari kwa msimu wa kilimo kwa kutayarisha mashamba yao na kununua mbolea, wakulima wanasubiri kwa tahadhari. Kwa wakati huu wengi wao huwa wamekamilisha upanzi wa mchanga mkavu, lakini hali ya anga isiyotabirika inawapa wasiwasi.
Tayari saa hii kila mtu amepata vocha, ako tayari kuchukua pembejeo chake, na tunaona hali ya anga mwaka hii imekuwa kiangazi imekuwa kwa wakati mrefu, na sana sana kuhusu mabadiliko ya hali ya anga.
Hata hivyo, idara ya utabiri wa hali ya anga nchini imewapa matumaini. Inashauri wale wanaotaka kufanya upanzi kwenye mchanga mkavu waendelee na maandalizi, lakini wapande katika kipindi cha majuma mawili zijazo. Hii ni kwa sababu mvua ya kuwezesha mazao kunawiri inatarajiwa kuanza wiki ya tatu ya mwezi Machi.
Lakini katika wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi ujao, wale wanapendelea kufanya dry planting ile ya kupanda wakati bado kuna kiangazi, wanaweza endelea, kwa sababu tunatarajia mvua hiyo kuanza wiki ya tatu na ya nne kuendelea hadi April, na mvua hiyo tunaitarajia iendelee hadi mwezi wa Julai.
Japo serikali kupitia idara ya utabiri wa hali ya anga imewahakikishia wakulima kuwa mvua ipo, bado kuna baadhi ya wakulima ambao wanaamini kuwa mwaka huu mvua imechelewa. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.